Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu la taqrabu as-salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun wala junuban illa abiri sabilin hatta taghtasilu wa in kuntum junuban aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-gha'it aw lamastumun nisaa falam tajidu ma'a fatayammamu sa'idan tayyiba wamsahu biru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn wa in kuntum junuban wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-gha'it aw lamastum an-nisaa falam tajidu ma'a fatayammamu sa'idan tayyiba. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa balagha rasuluhu an-nabiyyul karim. Wapendwa ndugu zangu, awali tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia tumshukuruni sisi ambao Allah ametujalia tumeitika wito wa uwepo wetu katika darasa hii tukufu, darasa ambayo hatoacha mtu kuwepo ila kutoka kwake hapa kutakuwa ni kwa faida ya hali ya juu. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atupatie faida hiyo. Katika yale ambayo tulikuwa tukiishi nayo juu ya aya yetu ambayo imezungumza jumla ya ahkam, jumla nyingi. Napenda sana kurejea. Tumezungumza habari za pombe, tukazungumza habari za janaba, tukazungumza habari za mtu aliyekuwa safari na mambo ya tayammum. Lakini jana, kama mtakumbuka, tulipata swali la msingi kabisa. Nasema la msingi kwa sababu lina maana kubwa, nalo aliliuliza mmoja kati ya viongozi wetu, imamu wa Bomba Mzinga, Sheikh Hussein. Swala lile lilikuwa likizungumzia tayammum, na kwa sababu aya yetu iliingia katika kipengele hicho, nikasema tulizungumza jambo hili kitafsiri, lakini leo au kama mwapenda basi nilizungumza kifiqhi. Baada ya kutembea katika bahari za fiqhi, nikaona kuna umuhimu sana leo tuzungumzie suala hili angalau kidogo kwa undani. Sababu ya hii tayammum ni kuteremka kwa ile aya ambayo Imetuambia wakati tukisoma, wa in kuntum marda au ala safarin au jaa ahadun minkum min alghait au lamastumun nisaa falam tajidu maa fatayammamu. Aya imesema moja kwa moja, kama mtakuwa wagonjwa au safarini au mkapatwa haja kubwa lakini maji yakawa hayapo, basi tayamamuni. Aya imesema moja kwa moja. Sababu tulisema Bibi Aisha radhiallahu anha alipoteza kidani au mkufu wa Asma mtoto Abi Bakrin. Kwa hiyo maswahaba wakashughulika kwenda kumsaidia kuutafuta, alikuwa amewazima, ikapelekea wakati wa sala ukawa umefika na eneo lile halikuwa na maji, wakasali pasina kupata maji, na wakati ule bado haijakuja ruhusa ya kutayamam, haijaonyesha kwamba mbadala wa maji ni nini. Hapo ikapelekea maswahaba sasa walifanya jambo la ibada ya sala, ibada ambayo yatanguliwa na udhu pasina udhu. Kwanza walikubaliwa kwa kile walichokifanya, lakini pili ikateremka aya kuwaonyesha mbadala baada ya kuwa maji hakuna. Kwa hiyo sababu za kutayamam, asbabu atayammumi, sababu za kutayamam, yani ifike mahala kwamba unaambiwa wewe sasa chukua mchanga, ziko sababu zake. Mwenzetu alipouliza aliwafungua watu hapo, walikuwa bado hatujawaambia kwamba twaenda huko, lakini nikaona kwamba ni vizuri basi wajue hata kwa mukhtasar. Sababu ya kwanza, al-asbabu al-mubihatu lahu, sababu zenye kuhalalisha uache, yani maji hakuna, sala iendelee, utayamam. Yubahu, kwanza ni halali, atayammum, kutayamam lilmuhdith, kwa mtu ambaye atatoa hadathi. Alhadathu nauani, alhadathu alasghar walhadathu alakbar. Kuna hadathi kubwa na kuna hadathi ndogo. Hadathi ndogo ni haja inayotoka mbele, haja ndogo twasema mkojo, na haja inayotoka nyuma ambayo ni haja kubwa twaita kinyesi. Viwili hivi vinaitwa hadathi ndogo au akbar, au hadathi kubwa ambayo ni hedhi, nifasi kwa kina mama, alafu janaba ambalo linatuenea wote, kina mama na kina baba. Na jambo hili la kutayamamu fil hadar, ukiwa katika mji wako kukawa kuna sababu ambazo zinasababisha lazima utayamam, wa safar, na hata ukiwa safarini. Idha wajada sababu min alasbab alatiya, iwapo huyo mtu atapata moja ya sababu zifuatazo. Ya kwanza, idha lam yajid almaa, kwanza ikiwa hakupata maji. Ukiwa hukupata maji na ukayatafuta kwa kiwango na kitambo ambacho kinaweza kwa kitambo kile hata wakati wa swala ukatoka, hapo unachukua mchanga unatayamamu badala ya maji, swala iende. Au wajada minhu ma la yakfihi, au kapata maji lakini hayamtoshelezi, litahara, kwa ajili ya kupata tahara. Maji umeyapata lakini machache madogo sana, hayatoshelezi. Na haya yamethibiti kwa hadithi ya Imran ibn Hussein, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee, qal, amesema kunna maa rasulillah, tulikuwa siku moja pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallama safarini. Fasalla binnas, Mtume akasali na watu. Fa idha huwa rajulun mu'tazil, Tahamaki, kuna bwana mmoja amekaa pembeni kajitenga na wengine. Faqal, Mtume akamwelekea akamuuliza, ma manaaka an tusallia binnas au maa nnas, kwa nini haukuswali pamoja nasi? Kwa nini haukusali sala hii ambayo mimi kiongozi wako nimesali na umma huu? Qal, yule bwana akasema, aswabatni janaba, nimesibiwa na janaba, janaba limenisibu, wala ma, na maji hakuna. Qala, Mtume akasema kumwambia, alaika bisaid, juu yako uchukue mchanga, fa innahu yakfika, mchanga unakutosha. Akaelekezwa akachukue mchanga apate tahara, alafu aingie kuswali. Rawahu Sheikhan, hadithi hii imepokelewa na mashekhe wawili, Bukhari na Muslim. Lakini pia imepokewa na Abi Dharri, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee, hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala, amesema Mtume anasema, inna saida, hakika ya mchanga, tuhurun, ni safisho au ni tahara, yani una uwezo wa kumsafisha mtu. Liman lam yajid almaa, kwa yule ambaye hakupata maji, 10 sinin, miaka 10, unaweza ukaishi kwa tayammum miaka 10, maji hakuna, basi mchanga unafiti na unafaa kukufanya wewe uyatekeleze yote ya wajibu, yale ambayo hayatekelezwi ila kwa udhu na tahara. Basi mchanga utakaa, sayahallu mahalla alma, utakaa mchanga mahala pa maji. Na bado anasema lakini yajibu alaihi qabla an yatayammama, yapasa kwa huyu mtu kabla ya kuchukua mchanga akatayamam, an yatluba almaa, afanye juhudi kuyatafuta maji, min rijlihi, kwa miguu yake ayatafute, au min rufqatihi, au atumie ule msafara wake au wale ndugu zake aliokuwa nao kwenye msafara wayatafute, au ma qaruba minhu adatan, au kile ambacho kimekuwa karibu na yeye mara nyingi, kwamba anaweza akatumia baskeli akatumia nini, atafute. Fa idha tayaqana adamuhu, akiyakinisha kwamba maji hayawezi kupatikana, au annahu ba'idun anhu, au yako mbali mno, la yajibu alayhi talab, haipasi kuyatafuta, na badala yake achukue mchanga atayamam asali. Sababu ya kwanza hiyo, kukosa maji. Sababu ya pili, idha kana bihi jiraha au maradh, akiwa ana jeraha au ana maradhi, inaweza kuwa na homa kali sana, khafa minhu istimalu alma, na akawa aechelea kuyatumia maji, kwamba akiyatumia ziyadat almaradhi, maradhi yatazidi, au taakhara shifa, au yatachelewa ile maradhi kupona kwa kutumia maji. Sawaan arifa dhalika bitajriba, sawa sawa kalijua hilo kwa majaribio, bitajriba, kwamba kuna mtu alikuwa na maradhi kama yale akatumia maji akadhurika, kajua hilo kwa tajriba. Au biikhbari thiqa, au kapewa habari ya mtu ambaye ni tabib wa maradhi yale mwaminifu. Mwaminifu maanake kuna matabibu sio waaminifu, anaweza kuambia habari kwa kutaka tu kukuridhisha jamaa yake au kukutoa njiani uende zako. Lihadithi Jabir radhiallahu alayhi au anhu, kwa hadithi ya Jabiri radhi za Mungu zimwendee, amesema tulitoka sisi na Mtume katika safari, fa asaba rajulan minna hajar, mwenzetu mmoja akapigwa na jiwe, akasibiwa na jiwe. Fashajjahu fi ra'sihi, Akapasuliwa kichwani. Thumma ihtalama, kisha usiku akajiotea, akaota anatenda tendo la ndoa usiku. Fasaala ashabahu, akawauliza wale nduguze masahaba aliokuwa nao, hal tajiduna li rukhsa fi tayammumi, jamani, hivi mwapata nyie rukhsa yoyote katika mimi kutayamamu? Mefikwa na janaba, meota mimi. Faqalu, wakasema wale masahaba, ma najidu laka rukhsa, hatupati rukhsa yoyote ambayo ya kupelekea wewe kwenda kutumia mchanga badala ya maji, hatuioni rukhsa. Wa anta taqdiru ala alma, na wewe tunachokuona maji wayaweza wewe. Angalia mambo haya kusema sema huku. Faghtasala, yule bwana mkubwa akaoga, famata, akafa. Hii ni hadithi sahihi kabisa. Akaoga yule bwana kwa kupata mashehe wasioangalia mambo kwa umakini, akafa. Falamma qadimna ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tuliporudi kwa mtume sasa, amani na rehma za Mwenyezi Mungu zimwendee, ukhbira bidhalika, akaambiwa kwamba bwana ya Rasulullah, huyu mwenzetu alipatwa na mtihani, akatuuliza tumpe ruksa yoyote kama ipo, tukakataa, tukasema hatuoni, na tukamwambia maji wayaweza wewe. Kaoga, amekufa. Kwa hiyo maiti iko hapa ikisubiriwa maelekezo yako. Mtume akasema kataluhu, wamemuua. Qatalahumullah, nao Mungu atawaua. Na kama utatafsiri kwamba katala kwa laana, Mungu atawalaani, lakini hii kwamba Mungu naye atawaua. Ala saalu, kwa nini wasiulize? Idha lam ya'lamu, ikiwa hawajui, kwa nini wasiulize? Na haya ndio mambo ya watu kusema sema habari, kuambia watu, kwa nini wasiulize kama wao wanajua ili jambo hawaliwezi? Fa inama shifaul ayyi as-su'al, inshallah, kwa sababu maradhi ya ujinga ni kuuliza. Wewe ukitaka utibu ujinga uliza, sio unatoa maelezo tu wewe kwamba hili liko hivi, hili liko hivi, labda ulisikia sikia au labda ukilifananisha maji tena alafu achukue mchanga huyu. Hapa twajifunza baadhi ya mambo. Kwanza, kutokufanya haraka kutoa fatwa, lakini pia tunaona hapa kwamba dini ni nyepesi. Leo kuna maradhi kama kuna majosho kama haya janaba au hedhi, lakini waambiwa ukipiga tu makofi mawili yale ukaeka usoni, ukapiga tena ukaweka kwenye mikono, janaba hakuna, hedhi hakuna, nifasi hakuna. Hii ni yusr, wepesi wa Uislamu. Lakini kwamba laweza kufanyikana hilo hata kwa miaka 10 mfululizo, maji hakuna, ukawa unatayamamu na mambo yanakwenda. Mtume anasema inama kana yakfihi an yatayammam, ilikuwa yamtosha huyo atayamamu, wa ya'sir au ya'sib ala jarhihi khirqa, alafu afunge na abandike kwenye jeraha lake kitambara, thumma yamsaha alaihi, kisha apanguse juu yake. Maana tutasoma mashu hapa. Umeumia, una jeraha la mwaga damu, jeraha, basi unatayamamu, alafu unafunga bendeji, alafu unapiga kamchanga kidogo, unapaka pale juu. Na vivyo hivyo kwenye maji, kwenye kutumia maji, habari ni hizi hizi. Wayaghsilu saira jasadihi, alafu ataosha au ataoga mwili wake wote. Hapo ni kwamba akapata maji, sijui nimeleka uzuri eh? Kapata maji. La tatu, la pili mshalijua kama una jeraha au una maradhi yanayechelewa kwamba hauwezi kupona. La tatu, idha kana almau shadida alburuda, Ikiwa maji yana ubaridi sana, yani yana baridi mno, wa ghalaba ala dhannihi husula dharari, na ikashinda dhana yake kwamba nikiyatumia haya maji nitapatwa na madhara, nitafikwa na madhara. Sijui mnanielewa. Kuna maeneo unaweza ukaenda kama vile Iringa huko Makambako, zamani Arusha. Siku hizi Arusha wanasema ajabu bwana, ndio hiyo tabia nchi, sijui wanasema mambo ya mabadiliko ya tabia nchi haya. Ukienda leo Arusha makoti, zamani ulikuwa ukiambiwa unaenda Arusha unaandaa koti, lakini Arusha kuna joto sasa hivi. Hata hapa Tabora zamani ilikuwa hakuna joto hile ambalo twaliona sasa. Ufika mahala joto la Tabora kafika mpaka nyuzi 35, tunaungua sana. Na bahati mbaya hakuna bahari, kwa hiyo joto letu kavu linakufanya unakuwa mweusi. Lile pwani lina rutuba kwa sababu latoka baharini, linakutoa toa jasho, linakutakasa, lakini la kwetu zito. Mambo haya hayakuweko zamani. Ilikuwa Tabora ukiweka feni yatosha na inaweza kisitumike, lakini leo tufunga ma AC. Hata kule Arusha sasa wanafunga AC, ilikuwa zamani hakuna hili jambo. Kwa hiyo kama kuna baridi kali unaechelea, utapata madhara kwa kuwatumia maji ya baridi, bisharti an yajiza an taskhinihi walau bil ajri, lakini kwa sharti ashindwe kuyachemsha hata kwa kukodi mtu au kuajiri mahala. Umemwelewa eh? Baridi ni kali, kuyachemsha uwezi, na hata kumkodisha mtu akuchemshie pia huna uwezo huo. Au la yatayassar lahu dukhul alhamam, au hawezi pamoja naye kuingia bafuni. Hizi sababu zikiwa zipo, maji ya baridi kuyachemsha mwenyewe huwezi kufanya pata ujoto joto, mtu hauna, basi yote haya yanakupelekea wende ukachukue mchanga alafu utayamam badala ya maji. Lihadithi Amru ibn al-As radhiallahu anhu, kwa hadithi ya Amru mtoto wa As, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee, annahu lama bu'itha fi ghazwati dhati salasil, alipopelekwa katika vita vya minyororo. Vita hivi ndio salasil, vya minyororo. Qala, alisema ihtamaltu fi lailatin shadida alburuda, nilipata uzito kwa kupata mtihani wa kuota katika usiku uliokuwa na baridi kali. Fa ashfaqtu, nikahofu au nikaichelea, in ightasaltu an ahlika, nikioga nitaangamia. Thumma sallaitu bi ashabi, kisha nikaswali na jamaa zangu salata subhi, sala ya alfajiri. Falamma qadimna ala rasulillah, tulipofika kwa mtume, rehma na amani za Allah zimwendee, dhakaru dhalika lahu, wale ndugu zangu wakamkumbusha au wakamhadithia mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala, mtume akasema, ya Amru, ewe Amru, sallaita bi ashabika wa anta junubu, umeswali na jamaa zako hali ya kuwa una janaba. Faqultu, nikasema, dhakartu qaula Allahi azza wa jalla, nilikumbuka kauli ya Mwenyezi Mungu mshindi na mtukufu isemayo, wala taqtulu anfusakum, msiziue nafsi zenu. Yani yeye aliamua kuwaswalisha akiwa na janaba, alihofu kwamba asije wakafa wale kwa maji baridi, alafu ikawa mtihani. Ndipo alipokumbuka kauli ya Mwenyezi Mungu, wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima, msiziue nafsi zenu, Mwenyezi Mungu kwenu ana huruma. Fatayamamtu, nikatayamamu, thumma sallaitu, kisha nikaswali.
Fadhahika Rasulullah, akacheka Mtume, rehma na amani za Mungu zimwendee, walam yakul shay'a, wala hakusema kitu. Ina maana Mtume alikubali kwamba kile kilichofanyika kiko sawa, kwa sababu alimshtua tu kwamba umewaswalisha ukiwa na janaba, maana katayamam. Kama Mtume angesema umekosea, basi leo isingetufalia tayamam kwenye janaba, ingebakia kwenye udhu tu wa kawaida. Lakini Mtume akakiri hilo na ikawa ni hukumu hiyo kwa wote wenye janaba na maji hakuna, watayamam. Hilo ni la tatu. La nne, la tatu mnalijua nadhani kwamba maji yana ubaridi mkali, sawa sawa, eh? Maji yana baridi kali. La nne, idha kana almau qariba minhu, ikiwa maji yapo karibu na yeye, illa annahu yakhafu ala nafsihi, lakini anaogopa. Kumesikika hapa kuna masimba yanaunguruma hapo kwenye hicho kisima, au irdhihi, anaiogopea nafsi yake, au hishma yake. Labda kuna watu wanafanya mambo mabaya, wanabaka hata wanaume, unaogopea heshima yako utadhalilika. Au malihi, au anahofu mali yake kwamba akienda huko huko pataibiwa. Au fautu rufqa, au msafara akienda utampotea msafara wako tups, rufqa hii itampotea. Au hala bainahu wa baina almai aduu yukhsha minhu, au kuna kizuizi kati yake na maji, kuna adui, kuna majambazi yameingia. Sawaan kana aladuu adamia, sawa sawa adui huyo ni mwanadamu au ghair, au si mwanadamu, nyoka. Kisima kipo, kuna joka kubwa la fukuza watu. Sasa waende wafuata nini kule? Chukua mchanga, tayamamu, swali. Kuna wengine humu utumu humu, mimi shujaa, huo shamba kuna koboko hapo kwenye kisima. Haya, wewe waenda, ushatahadharishwa wakati unao mbadala, nyoka amekugonga umekufa, umeshaingia kwenye mtihani mkubwa wewe, kwa sababu uliambiwa na ulisikia. Kwa hiyo jambo kama hili tuliangalie, ule ujahidina ule, kwa mimi hii ni taa bwana, mimi niko na Allah. Na kuna watu wana tabia za namna hiyo, hukataa sheria kwa kumsingizia Allah kwamba ujahidina ndio unakupelekea katika hayo. La, fuata utaratibu. Dini inaangalia sana nafsi. Nafsi inaenziwa, nafsi ina thamani. Nafsi haitolewi bwana ila bihaqiha, ila kwa haki yake. Usijitietie hamnazo ukaihalikisha nafsi yako. Wala tulqu biaidikum ila tahluka, msiingize mikono yenu kwenye maangamizi. Naam. Au kana masjunan, au akawa ni mfungwa, maji yashindwa kuyapata. Au ajaza an istikhrajihi, au pia kashindwa kuyatoa, labda yako kisima kirefu sana, namna ya kutoa maji imeshindikana, kila alilofanya maji yameshindikana. Lifaqdi alat alma, kwa kukosa chombo cha kutekea maji, hana maji yapo, kuyatoa anatoaje? Kahablin, kama vile kamba, wadalwin, na ndoo. Lianna wujuda almaa fi hadhihi alahwali kaadamihi, kwani kuwepo kwa maji katika hali hii ni kama kutokuwepo. Maji yapo, huwezi kuyatoa, ni kama hakuna maji. Wakadhalika man khafa in ightasala an yarmia bima huwa baria minhu wa yatadarraru bihi jaza tayammum. Na vile vile Ana hofu kama atatupia kitu kitamsibu yule ambaye hana haki. Labda kuna kitu ambacho kama utapeleka ile ndoo yako au jambo lako pale utakwenda kukidhuru, ambacho kitu kile kina heshima yake, basi pia inakufaa utayamamu, ayo maji uyaache. Sababu ya nne hiyo. Sababu ni nyingi, hii ni ya nne. Kwa hiyo ndugu zangu, hakuna kuacha kusali. Umeona yote haya, udhu upo, yani udhu hauachiki. La tano, hii sio ya tano, tunaendelea katika hilo hilo eneo. Idha ihtaja ila almai halan au maalan, au hicho kitu kikaa kinahitajia hayo maji kwa muda ule ule au baadaye, na maji yenyewe ni madogo, lishurbihi, kwa ajili ya kunywa, labda mnyama, maji ni hayo hayo na yanahitajia hayo hayo, mnyama kama vile mbuzi mwenye heshima zake, au shurbi ghairihi, au kunywa nduguye Muislamu nziwe, ana shida na yale maji. Sasa wewe usiyechukulie udhu, mwachie ndugu yako anywe. Walau kana kalban, hata kama huyo mnyama mwenye kuyahitajia ni mbwa, ghaira aqurin, isipokuwa mbwa mwenyewe asiwe yule mbwa wa kuudhi watu, kuumauma watu, asiwe mbwa namna hiyo, awe mbwa huyu ambaye ana mafundisho, anafahamu nini anatakiwa afanye. Kuna wale mambwa alkilabu almuallama, yale mambo ambayo yanafundishika. Au ihtaja lahu liajanin au tabkhin, au akawa yale maji yanahitajika kwa ajili ya kukanda unga, chapati hizo shekhe, na maji ni hayo hayo. Au tabkhin, au kupikia. Wa izalat najasa ghaira maafuun anha, na kuondosha najisi ambayo si yenye kusameheka. Kuna najisi ambazo lazima uiondoe kwa maji, ianze ile najisi kwanza kuondolewa. Fa innahu yatayammamu, mtu huyo atatayamamu. Wa yahfadhu ma ma'ahu min alma'i, na atayahifadhi yale maji aliyokuwa nayo kwa ajili ya hicho kitu au najisi hiyo au mnyama huyo au mtu huyo. Qala al-Imamu Ahmad, radhi Mwenyezi Mungu mwendee, iddatu sahaba tayammamu, man tayammamu, yani wengi kuna kwa masahaba walitayamamu, wahabasu limai lishafahihim, na wakaacha maji kwa ajili ya kusukutua midomo yao, yani wakafanya vile vitu vya msingi kama vile asubhi, maji ni machache, mswaki ni kitu muhimu sana, utaleta harufu, utakuwa na matatizo, basi unafanyia hayo kwanza, alafu unakwenda kutayamamu. Tupate hadithi nyingine ya Ali, radhi Mwenyezi Mungu mwendee, hakika yake amesema, fi rajuli yakunu fi safari, kwamba kuna mtu ambaye yawaje katika mtu ambaye anakuwa safarini, fatusibuhu aljanaba, alafu anafikwa na janaba, wa ma'ahu qalil min alma, alafu ana maji machache sana, yakhafu an ya'tusha, anayechelea atapata kiu, akiyatumia kiu kitampata na maji ni hayo machache. Ali alisema yatayammamu, atatayamamu, wala yaghtasilu, wala haogi. Janaba limempata, atatayamamu yale maji, atatayamamu na mchanga, yale maji atayaacha kwa ajili ni machache, kwa ajili ya kunywa, na wala haogi, inatosha ile tayamam. Na Ibn Taymiyyah amesema naye, wa man kana haqinan, na yule ambaye kabanwa na mkojo, adima lilma, maji hakuna, fal afdal, basi lokwa bora, an yusalli bitayammumi, aswali kwa kutayamamu, ghaira haqinin, pasi na kuzuia ule mkojo wake akautoe. Wa idha kana qadiran ala istimali alma, na akiwa ana uwezo wa kuyatumia maji, lakinahu khashiya khuruja alwaqti, lakini anaechelea wakati utatoka akitumia maji, Kwa kuyatumia ile maji katika udhu au kuoga, fa innahu, hakika yake yeye, yatayammamu, atatayammamu, wa yusalli, na atasali, wala i'adata alaihi, wala harejeshi swala ile, inakuwa swala imepita. Naam, tumalizie eneo hili ili tuweze kupata maswali kwa yule ambaye atakuwa labda kuna kitu kimemchanganya. Sasa ule mchanga, as-saidu alladhi yutayammamu bihi, mchanga ambao unafaa kutayammam ni mchanga gani? Yajuzu tayammumu, inajuzu kutayammamu biturabi, kwa mchanga tahiri uliokuwa tahara. Wa kullu ma kana min jinsi al-ardhi, na kila kile kilichokuwa katika jinsi ya ardhi kinafaa. Naomba hapa mpashike, kila kile ambacho ni jinsi ya ardhi kinafaa, si mchanga peke yake. Kasema karamli, kama vile kokoto, walhajari, mawe, warisi, hata chokaa. Liqauli llahi taala, wa kauli yake Mwenyezi Mungu mtukufu, fatayammamu sa'idan tayyiba, tayamamuni na mchanga uliokuwa safi. Waqad ajma ahlu lugha, wamefanya ijmaa watu wa lugha ya kwamba ala anna sa'id, hakika ya mchanga, wajhu al-ardhi, ni kile kilichopo usoni mwa ardhi, turaban kana, sawa sawa uwe mchanga au ghairuhu, au kitu kingine. Nadhani eneo hili mtakuwa mmelielewa kwamba hata kwenye ukuta hivi kukiwa kuna vumbi vumbi, kuna vumbi la chokaa, lakini vile vile ramli, changarawe changarawe zile, hapo pote pana tayammum, kwa sababu said inatamkwa kila ambacho kimekuwa ni mchanga au kinachokuwa na asili ya ardhi, hicho kinaitwa ni mchanga, unaweza kinaitwa said, unaweza kutayammam. Nadhani tunaweza kuishia eneo hili. Maana kinachofuata sasa hivi ni kaifiyatu tayammum, namna gani utatayammam. Sasa hili kwa sababu laweza na lenyewe likachukua muda, tunaweza tukaligusia tu. Kwanza, atayammum yatakiwa itanguliwe biniya, lazima unuie ile tayammum. Na Sheikh anasema maneno ya nia kila mmoja anajua kwamba nia qasdu shay, ni kukusudia kwamba hapa mimi na tayammum. Qasdu shay muqtarinan bi fi'lihi, unalikutanisha ile tendo na kile kitendo. Tendo linakwenda moja kwa moja kwenye mchanga, unapiga michanga, mchanga ule unakutanisha na nia yako ambayo iko moyoni, wala hakuna haja kuitamka. Thumma yusammi llah, kisha mtaje Mwenyezi Mungu, apige bismillah. Wa yadribu biyadaihi sa'id at-tahir, na apige kwa mikono yake miwili ule mchanga ule kwa tahara. Wa yamsahu bihima wajhahu wa yadaihi, na kwa pigo lile atapaka kwa mikono yake miwili yote ile uso wake na mikono yake, ila rusghaini, mpaka kwenye rusghi ni hizi hapa vitanga vile vya mikono. Walam yardi fi dhalika asah wala asrah min hadithi Ammar radhiyallahu anhu, wala halijakuja katika hilo kauli iliyokuwa sahihi wala iliyokuwa wazi kuliko hadithi ya Ammar, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee, pale aliposema. Mwangalie huyo Ammar alivyozungumza, alisema ajnabtu, nilipata janaba mimi mwenyewe, sasa nilipata janaba, falam usbil ma, na sikuyapata maji, fatamaaktu fi suidi, nikajigaragaza kwenye mchanga. Najua wakati ule bado mambo haya, akajigaragaza kwenye mchanga. Wasallaitu, na nikaswali. Fadhakatu dhalika linabii sallallahu alaihi wasallam, nikamsimulia Mtume kwamba nilipata janaba nikajigaragaza garagaza mchangani, umeona, nikaswali mimi. Faqala, Mtume akasema, innama kana yakfika hakadha, umejisumbua, ilikuwa inakutosha. Akamwonyesha hivi, akapiga hapa, alafu akapiga na kwenye mikono yake, ilikuwa inakutosha hizi hivi. Wa dharaba nabii sallallahu alaihi wasallam bikafaihi al-ard, Mtume akapiga mikono yake miwili ardhini, vitanga vya mkono.
Watanafakha fihima, akapuliza. Ukishapiga ile mikono unapuliza. Alafu Mtume sallallahu alaihi wasallam thumma masaha bihima wajhahu, Mtume akapaka uso wake, wakafaihi, na vitanga vyake viwili vya mikono. Hivi ndivyo tayammum. Kiakili ya kawaida, wewe umeharibikiwa huku mbele, umetoa manii, alafu waambiwa kwamba ukipiga pap, alafu unachukua hii, unaanza maana unaanza na kulia, sawa, alafu unaleta hivi, unakuja hivi, unamalizia, alafu kwamba umetoharika. Kiakili ya kawaida wewe unaweza ukaona kwamba hata yule bwana, kwa sababu ilikuwa jambo hili halijakuwa wazi, akaamua kubiringita, sawa sawa, Fataamaka fil ardhi, akajibiringisha ardhini ili awe katika hali ya kuona at least kasafika. Hadithi ya Amari hiyo, na Amari mwenyewe fataamaktu ala al-ardhi au fil ardhi, nikabiringita ardhini nikajipaka ama mchanga ili niwe safi. Kwa hiyo ndugu zangu, tumeziona sababu na kaifiyatu tayammumi, tumeona namna ya kutayamamu. Sababu zile tumechagizwa na maulizo ya jana, tumezileta ili watu wafahamu, lakini bado ziko sharti za tayammum. Sawa, hizi ni asbabu tayammumi. Sawa, Kuna shurutu tayammumi. Hivyo basi, naomba katika darasa ya leo tuishie hapa.